Ndiyo, Zaburi ya 20 mstari wa kwanza.
Ya 20 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Hebu ishi hapo. Bwana akujibu siku ya dhiki. Umeona hapa anasema Bwana akujibu siku ya nini? Siku ya dhiki ni nini? Dhiki ni nini? Inaweza kuwa ni changamoto, baraa, magonjwa, vurugu, changamoto zote. Lakini hapa maandiko yanatuambia kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki. Siku ya, kwa nini amesema siku ya dhiki? Maana kuna siku unaweza kuwa unatembea ukawa tu na mambo yako yanaenda vizuri, yanaenda vizuri, lakini kuna siku ukakutana nini? Na changamoto. Mimi nakutangazia kwamba hiyo siku ya dhiki yako ujibiwe. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Siku ya dhiki, siku ya changamoto, kwa maana hii wiki ni wiki ya kukumbukwa. Kwa nini? Kwa sadaka zako. Siku ya dhiki. Kuna kipindi unaweza kuwa umepita kwenye mazingira fulani hivi, lakini mambo yamekuwa magumu. Na kutangazia ya kwamba ujibiwe wakati huo. Wakati umekutana na changamoto, Bwana asababishe msaada. Bwana asababishe majibu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo.
Mstari wa pili.
Ule ule wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako.
Akujalie. Yaani hapa tena maandiko yanaendelea, akujalie. Yaani jamani, hii wiki ni nzuri sana kwetu. Hii ni wiki nzuri sana kwetu. Akujalie na nini? Haja ya moyo wako. Una haja gani kwa Mungu? Una haja gani wewe? Haja ulionayo ni ipi? Niwe na nyumba nzuri, si ndio? Niwe na afya njema, niwe na uchumi mzuri, si ndio? Watoto waende shule, uwe na haja. Akujalie, maandiko yanasema hivi, akujalie kwa kadiri ya haja, kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Hii wiki Bwana, mashauri yako yote yakatimie katika jina la Yesu. Hii wiki mashauri yote yakatimie katika jina la Yesu Kristo. Yakatimie katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kila haja ya moyo wako ikatimie. Moyo. Haja ya moyo. Moyo. Unajua moyo unatamani vitu vingi. Unatamani unywe Pepsi, moyo una mfuko hauna hela, inabidi tu utamani tu kwamba ningekuwa na mimi na hela. Siku ambayo hauna hela, ukimwona mwenzako ananunua soda shilingi 2000 unasema anasa, anachezea hela. Hauna hela. Bwana, shika pesa katika jina la Yesu Kristo. Shika pesa katika jina la Yesu Kristo. Na ushike pesa na haja za moyo wako zikatimie katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wamepokea? Wangapi wamepokea? Kama umepokea sema nimepokea. Sema nimepokea. Haleluya. Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuzitweke bendera zetu Bwana akutimizie matakwa yako yote.
Bwana akutimizie matakwa yako yote. Lolote lile ambalo unataka liweze kutimizwa, na kutangazia kwamba likatimie katika jina la Yesu Kristo. Likatimie katika biashara, likatimie kwenye ndoa, likatimie kwenye kila unachokifanya, kwenye maeneo yako yote, matakwa yako yakatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Na imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mpigie Yesu makofi mengi ya utukufu.